Changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kwa zaidi ya kilomita 7 mpaka shule ya sekondari ya kata ya Vianzi ya Mkuranga mkoani Pwani imepatiwa ufumbuzi baada ya kukamilika kwa ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Marogoro iliyopo kijiji cha Marogoro wilayani humo. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa uamuzi wa kujenga shule hiyo ni sehemu ya kuunga mkono kauli ya Waziri Mkuu kutaka wanafunzi waliofaulu kuingia kidato cha kwanza wanapata nafasi ya kusoma bila msongamano.
Urefu kwa ni mbali sana, wengine mpaka walikuwa wanashindwa kufuatilia masomo, maana watoke hapa, gharama ya shule, labda mzazi huna pesa ya kumpa mwanafunzi atoke hapa nauli mpaka aende Honda, nauli ya kumrudisha mtoto inakuwa kazi. Kwa hiyo kwa wastani sisi tunashukuru tu Mwenyezi Mungu swala limelofika hadi leo shule hapa inafunguliwa Jumatatu.
Katika jitihada za wananchi na serikali kwa ujumla, tukajitahidi kwa harambee ikawa imepatikana hii shule. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu watoto wanaanza kuja hapa shuleni kwa ajili ya masomo. Ina maana kwamba tunashukuru
tumeweza kupata sekondari kwenye muhula huu, na tulikuwa tuna shida yetu kubwa, watoto wakifaulu tunashindwa hata pa kuwapeleka kwa sababu sekondari iliyokuwepo Honda, Kisima zimekuwa zimejaa, nafasi ndogo. Kwa hiyo tukaona wananchi tupigane ili tupate sekondari yetu, tupate watoto wetu wapate elimu.
Kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuna budi kwamba hii shule lazima tuifungue ndani ya mwezi huu Januari. Tumeshiriki hapa kama unavyoona, na sisi tupo katika kushiriki eneo hili kwa kufanya usafi ili mradi siku ya Jumatatu watoto waanze kuwasili ndani ya eneo hili. Kwa kipindi cha kiangazi wanatumia mwendo wa kilomita 7, kwa maana wanapita njia za kati, lakini kipindi cha masika maana italazimika waitumie kilomita 11, maana watoke na hapa mpaka kilomita 7, alafu wanaunganika kutoka na Vianzi kwenda kule ni kilomita 4, maana wanaitumia kilomita 11 kwa kwenda, kilomita 11 kwa kurudi. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo zilikuwa zinawakuta, hatimaye wengine wanafikia hatua ya kuasi hata shule kwenyewe kutokwenda.